Mshaambiwa adui ana njia nyingi za kufanya ili aweze kukushika wewe. Na sasa hivi nafikiri wanahaha kwa sababu hawajui location ni ipi, hawajui wanaotoka ni akina nani, hawajui chochote kuhusiana na hicho. Na wale ambao wamebahatika kuunda magrupu yale ambayo yalikuwa yanaongelewa jana yale, tafadhalini kwenye grupu mnazoziunga muwe na signal ambazo ni za tofauti sana, ila hizo signal mnazijua nyinyi kwamba huyu akifanya hii signal ni mwenzangu, asipofanya usimfate, usifate mtu yoyote ule. We fanya mambo yako. Ukiona kwamba unataka kutoa ushahidi au unataka kutoa video, toa video, then ondoka eneo la tukio, hama sehemu nyingine. Usikubali kukaa sehemu moja kwa sababu haumjui aliyoko nyuma yako ni nani. Kwa hilo ndo nilikuwa nataka nishauri watu tuwe serious jamani, tusisubiri mpaka saa 6 usiku, saa 7 usiku ndo tufanye hiki. Hapana, hata sasa hivi ambaye ana uwezo wa kufanya chochote anaweza kufanya, kwa sababu nashukuru sana kwenye live hii kwa siku hizi za nyuma nafikiri watu walikuwa wamepungua pungua, sijui na nyewe mmeshaona, lakini sasa hivi naona watu wameongezeka, wameongezeka, wameongezeka. Ina maana watu tuko wengi ambao wana uchungu na haya masuala ambayo yanayoendelea, lakini ni hivyo tu, watu mitandao ilikuwa nasumbua, wengine walikuwa hawana mabando. Kwa hiyo sasa kesho tarehe 1 nafikiri sasa ndo kilele, lakini sasa hivi jiandae, omba Mungu, toka, fanya chochote kitu ambacho unajua kwamba hichi kitakwenda kuwakilisha vema. Safisha moyo wako vizuri kwa kile ambacho unakipangilia kukifanya, kifanye. Huo tu ndo ulikuwa ni ushauri wangu. Usifate mkumbo, usifate mkumbo kwamba huyo amepiga makombolero kwenye simu unamfata. Haujui ambao uko naye kwenye mlengo mmoja ni nani, haumjui anayekuchomesha ni nani. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa tuwe makini, makini, makini ya hali ya juu, lakini hakikisha umebeba dhana yoyote ambayo unajua chochote kikitokea naweza nikajikinga au naweza nikampasua adui yangu, maana muda ambao tuko nao sasa hivi ni muda mchache. Pasua pasua ambacho unaona kwamba hakifai mbele yako, fanya kile unachokiweza ambacho unajua kwamba hiki kitakwenda kunipa, nitakuwa shujaa mwisho wa siku. Fanya hivyo, fanya chochote ambacho unaona kwamba hichi kitanikomboa na nitakomboa uhai wangu, kwa sababu haujui ambaye anaweza kukuchomesha ni nani. Kwa hiyo tunatakiwa kufanyaje? Tujipange, tuachane na masuala ya baadaye, tuachane na masuala ya saa 6, tuachane masuala ya saa 5, sijui saa ngapi. Muda huu huu ambao wenzetu wamekiwasha ni muda mzuri wa sisi na sisi tuungane nao tukiwashe, sio mpaka uende kule eneo ambapo upo unaweza ukakiwasha popote ambapo unasikia kwamba hii ni eneo jirani, simama, nenda ukaungane na wenzio. Kwa hiyo barabara zifungwe. Mtu ukiwa kwenye mapambano ukifunga barabara unakuwa umefunga kitu kikubwa mno, kwa sababu unajaza ile nini, magari ya huko hayaendi, ya huko hayatoki. Kwa hiyo unakuwa unajaza ile jam na unakuta yani hata kama mapolisi wakija wanashindwa tuanze na lipi tumalize na lipi. Jazeni barabara, wekeni yale mambao yenye misumari misumari, hata gari la kwanza likija linaweza likapata pancha na lingine lishindwe tarajia kusafiri kupitia SGR, hawajasafiri kwa sababu eti kisa mvua. Nafikiri wameiposti hata leo sasa hivi kwamba wameahirisha. Eneo hilo bado lina watu wengi. Kama kuna maeneo kama na hayo ambayo unajua kabisa hapa kuna mkusanyiko wa watu na sasa hivi watu wako bize mno. Pale unapoona pana mkusanyiko wa watu, anzia hapo hapo, kwa sababu hata polisi akija, kwa sababu wale si wanajifanya wenyewe hawataki kuungana na sisi. Haya, polisi hata akija hapo hapo ajui huyu ndo anayepigania haki, ajui huyu ndo anaungana na sisi. Wanachukua chukua, wanafanya chochote wanachokitaka. Kwa hiyo hapo hapo hao washenzi ambako wanakusanyika, wanafanya sijui wanakunywa pombe, sijui wanafanyaje, hapo hapo anzisha vurungati hapo hapo. Na unaposikia eneo fulani pamewaka, hakikisha na wewe sehemu ambako upo washa chochote kitu ambacho kitaonekana kwamba umeungana mkono na wenzako. Tusiishie tu kwenye malive, wale ambao wako ground waendelee kuchapa kazi, na unapokuja hapa toa evidence ya kusema niko sehemu fulani, sio kwamba watu wakufate. Toa video, posti, then ukimaliza kuposti toka eneo la tukio, hama sehemu nyingine.
Hicho ndo nilikuwa nataka nishauri. Kwa mengine zaidi tutazidi kushauri tukipata nafasi. Asanteni.
Shukran da Beatrice kwa ushauri mzuri, asante sana. Da Saudi, karibu.
Asante, nilikuwa tu nataka nimwambie da Beatrice asante ili nimshushe, ili kunaona kuna mtu anaomba muda mrefu anataka kuongea. Sasa sijui nani amshukie. Sayoni unaweza ukamshukia Mami G.
Nani? Mm.
Mimi nashuka kidogo, nitakuja baadaye.
Sawa kipenzi, asante.
Mi nina kitu kidogo tu naomba niongee na kaka Twaha. Jamani, habari zenu za muda kidogo. Kaka Twaha,
Poa.
kaka Twaha sijui yuko hapa. Mwingine anaweza akawa yuko na mic hapa, yuko juu alafu kumbe yuko karibu na simu. Kaka Twaha,
Mimi ninasikiliza muda wote nipo, lakini pia ninaweza nikashuka nikasikilizia chini.
hapana, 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 habari za uzima. Ni kaka Twaha, kama habari yako?
Salama,
Kama Gen Z hapa tuna akaunti yetu ya Instagram kupitia Kaka Ruge alifungua kwa ajili ya kuposti vitu vyetu.
salama kabisa, salama.
Sasa tulikuwa tunakuomba kama itakupendeza, unaweza ukawa ukaitagi kwenye posti zako pale Instagram ili iwe rahisi kupata followers wengi pamoja na hizi posti ambazo zitakuwa zinatumwa kwenye hii peji ya Ruge B 2025 basi zionekane na iweze kutrendi kwa kasi, sababu ile kaka yetu amesema na dhamira njema kupushi hii akaunti ili yale ambayo sisi Gen Z tunayataka basi yawe yanaweza kutrendi kwa kiasi kikubwa kwenye hizi peji za Instagram, Facebook na hata huku TikTok pia atakuwa anafanya hivyo. Sijajua kama kaka Twaha utakuwa uko tayari kutusaidia katika hilo.
Hilo hiyo ni mi kazi ya haki siombwi, kazi ya haki nikiona tu, wala nikiona kitu chochote nimepost nitakuwa naliposti, kwa sababu nikiliposti pia watu wengi wanaona, lakini pia nitakuwa nahitaji hiyo account. Yani inbox tu aitambulishe.
Aya, asante. Ni hayo tu.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Mami G, karibu. Ulitaka ku nani?
Asante, asante. Nimetuma request muda mwingi sana. Sijui ila nasema nilikuwa private, naona ulikuwa haunioni. Ndugu zangu mie nilikuwa tu na yani cha kwa ni ambacho kimeniumiza sana sana ni huo msiba wa leo. Huo umenigusa sana, hata hapa nimekaa nimelia. Yani nitoka natuma request ila sasa hivi kidogo nasikia afadhali. Lakini kama wewe ambao uko hapa unasikiliza, hujaguswa, hujasikia maumivu ya aina yoyote, basi wewe mwenyewe ni shetani. Na kama hauna mpango wa kutoka uelekee huko, yani uko na raha, uko unakunywa, umekula, sasa hivi uko kitandani unaperuzi, wewe mwenyewe ni shetani. Haiwezekani. Huo msiba uliotokea huo ni Mungu amefanya miujiza yake, ni Mungu amefanya. Yani turudishwe katika yale maumivu ya tarehe 29, turudishwe katika maumivu ya Mo 29, hata kama
Yake ni Mungu amefanya.
what is it? Hata kama ni mwili wa mtu mmoja, lakini ni uwezo wa Mungu ili awarudishe katika maumivu ya tarehe 29. Kwani wameshindwa kwenda kutupa baharini huo mwili? Wameshindwa kwenda kusaga? Kwa nini wamekuja wameweka barabarani ili watu waone? Kwa nini? Kila mtu ajiulize kwa nini wameweka watu waone? Hiyo hapo ni moja ya ambacho ni yani ni Mwenyezi Mungu amewaletea kitu ambacho ili muweze kutoka, mrudie kwenye maumivu yaliyopita, muanze maumivu mapya na ile hali mko wazima, muweze kutoka, mpambanie nchi yenu. Leo yule pale ameshakufa, ndugu zake wanalia. Wewe ambao hujapata hayo maumivu, yatakukuta. Msiba hauzoeleki. Msiba hauzoeleki. Tunazoea harusi, mashughuli tunazoea, tunayapuzia, lakini msiba hauzoeleki. Kama mwenzetu ameuliwa akatolewa mpaka macho. Sisi wengine tuna maboyfriend bodaboda, una mume bodaboda, kaka yako bodaboda, hata kama sio bodaboda una kijana. Sasa hivi tunaona sana wana focus na vijana.
Kesho wewe unaambiwa boyfriend wako, mume wako, kaka yako, babako amefanywa kitendo kama hicho, utajisikiaje? Tena mi naomba Mungu hata awe ni katika familia ya CCM. Yaani naomba Mungu huo msiba uwe ni katika familia ya CCM ili wajue huyo mamao mitano tena ndo hiyo sasa anaitenda sasa hivi. Guys, haya mambo yanaumiza. Hata kama sijashuhudia, lakini nimeumia, nimeumia, nimeumia sana. Sisi sasa hivi ina maana inabidi tuwe tunazaa na watoto wa ziada, yani ile nyongeza kwa ajili ya serikali. Yaani ukizaa watoto tano basi uongeze wawili, hawa ni sadaka ya serikali. Ndio naona manake ndo tumefikia huko jamani. Mimi nahakikishieni huo msiba umewekwa hapo, huo mwili ni kwa ajili ya kuzua taharuki, watu wajue nchi imenuka, nchi imechafuka, polisi wameshachoka na mauaji walioyafanya, wanaomba wananchi watoke wakalikomboe taifa. Wananchi watoke kwanza, sio serikali hiyo, ni serikali, ni serikali inayofanya hayo mauaji, mavitendo ya kinyama kiasi hicho. Hiyo ni siri, sio serikali.
Acha upumbavu wewe.
Maana zako.
Ngelilima na block, msilishushe.
Haya basi bwana, kwaherini. Haya basi, da,
Lima na block hilo limbwa hilo.
ashanitoa kwenye mudi.
Endelea, si atachekelea. We endelea bwana. Endelea, atajua amekuweza, endelea.
Yaani ngoja niendeleze, afu nani akipata nguvu aendelee. Watanzania, nataka niongee pia wa nini, watu wa bodaboda, kama mpo hapa mnasikia bodaboda kweli, umoja ambao mlokuwa nao ambao tulikuwa tunawaaminia bodaboda kweli, hili lilotokea kweli, mkae nayo kimya. Wewe unasema mjinga mjinga, wewe na babako mzazi, hiyo mbegu yako angeipigia punyeto akaimwaga baharini kuliko kuzaliwa mwendawazimu kama wewe.
Endeleeni kuongea jamani, endeleeni kuongea, msisome comment hapa, tuko hapa masniper tunadili nao. Endeleeni kuongea.
Bodaboda, siku yetu ni siku ya leo. Leo bodaboda, msituangushe. Ushirikiano wenu kweli leo muache. Mtu anauliwa, alafu sasa walivyokuwa wapuuzi ama polisi wanatuchukulia sisi mabogas, eti wanasema wanafanya uchunguzi, wamemuua wenyewe afu wanajiua wanajichunguza wenyewe. Tupo kwenye serikali gani? Hii ni serikali ya maajabu ujue. Mi nashindwa kuelewa. Sidhani kama duniani kuna serikali ya kipuuzi ya design hii. Kwa nini tunaendelea kila siku kuwa mabogas eh? Yaani wanaotuua alafu wao wenyewe wanatoa taarifa kwamba wanachunguza, wanajichunguza wenyewe yani. Yaani mwizi anaiba yeye alafu mwizi huyo anasema ngoja nijichunguze kama kweli nimeiba. Hivi hiyo kitu kweli inaingia akilini? Tunyanyuke jamani. Siku sahihi ya kunyanyuka ni leo, kwa sababu siku ya mtu ya mwaka mpya, sidhani kama kuna sheria ambayo siku ya mwaka mpya watu wafungiwe ndani. Leo ndo siku ambayo iko huru watu kutoka kupambania nchi yetu. Tusingoje kesho. Cha leo ni cha leo, kesho ni kitu chengine. Huyu mama the way leo tunavyo struggle kimaisha, kama tukikubali kumwachilia, yani tutaenda kustruggle, yani itakuwa more than, yani itakuwa zaidi ya, yani tutastruggle kushinda hii hivi leo tunavyoona maisha magumu. Ah, sio magumu. Yaani naambia tutakavyomwachia huyu mama yatakuja maisha magumu zaidi ya haya. Kwa nini tuendelee kumwachilia huyu mama na watu wake washenzi wanakaa wanatupelekesha eh? Hawa hawaendeshi nchi, hawa ni wanatuburuza. Hawa washatufanya sisi ni watumwa. Kwa nini tuendelee kukaa kwenye utumwa? Utumwa walikaa enzi hizo mababu zetu huko, mpaka sisi leo tunakubali kuendelea kuwa watumwa kweli? Huu ndo muda sahihi wa kutoka. Yaani hapa sasa hivi ndo muda sahihi wa kutoka na sio baadaye. Kama kunyanyuka ndo huu muda. Yaani mpaka ikifika hiyo baadaye saa 6 pale ndo pamenoga zaidi. Wengine endelee.
Aya jamaa, ngoja mi nimalizie hapo. Umeshanimalizia Rasaulia, nashukuru sana. Ko guys, tutokeni, tutokeni. Huo msiba uliomkuta mwenzetu, kesho ni kwangu, kesho ni kwako. Kila mtu utamuonja endapo tutakaa tukachekea hii siri iliyokaa hapo madarakani. Hiyo siri Hicho ni kikundi cha siri, hamna serikali hiyo. Tutokeni jamani. Haiwezekani, yani haiwezekani mtu anakuwa anauliwa tu. Jana tumerudishwa kwenye maumivu ya Moi 29. Leo tumerudishwa kwenye maumivu ya Moi 29. Mnafikiri endapo siku zinazidi kuongezeka, wale wafiwa, unakuta mama mmoja amefiwa watoto wawili, vijana wawili, alafu anazidi kuendelea kusikia haya mauaji bado yanaendelea, ni vipi anajisikia? Hapa kuna wengine sasa hivi wako ni taabani, wako mahospitalini kwa sababu bado wanaiona serikali iliyoua Moi 29 bado ipo madarakani na bado inaendelea kufanya kile kile kitendo, hata kama wanafanya kwa siri kwa mtu mmoja mmoja, lakini huyo mtu mmoja anagusa mioyo ya kila Mtanzania. Kama ni Mtanzania unaipenda haki, ila kama ni shetani kama hao shetani wengine, basi hutoumia na hutojali kilichotokea, ila yatakukuta hata wewe pia, yatakuta huo msiba utakuta nyumbani kwako, alafu uone hiyo serikali unaitetea kama utaiona ni nzuri. Mwanao aende shule arudi amebakwa, utaenda kushtakiwa hapo. Unaenda polisi anakuambia nipe milioni 1 nifuatilie kesi yako. Unaweza? Maisha unayo? Umeibiwa bodaboda hapo, wewe ni bodaboda, umekuja wamevamia, wamechukua bodaboda, unaenda polisi anakuambia nipe milioni 1, nipe 500,000. Hayo ndo maisha sasa hivi tutakayoishi, ndo maisha ambayo tunayataka, ila sio wote. Sisi hapa wengi tunapenda haki, tupo hapa tunasikiliza na mioyo yote imeguswa toka tarehe 29. Mioyo yote haijawahi kutulia, mioyo inahangaika, inatapatapa, ina hasira, ina chuki dhidi ya utawala uliopo sasa hivi. Basi nakuomba ndugu yangu, naomba utoke, nenda barabarani, hata kama hujafanikiwa usiku, basi asubuhi haujisikii maybe kwa leo, na kuomba toka, ingia barabarani. Tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Kila siku tunarudishwa nyuma. Kama ulikuwa hujalia maumivu ya Moi 29, basi wale ukuguse. Imagine yule ni kakako, ni babako. Chukulia yale maumivu sasa hivi anayoyapata yule mzazi wake. Wewe mwanamke, hata kama hujaingia leba, ushawahi, maybe sijaingia ila nishawahi kuona mtu anavyoumwa uchungu wa uzazi. Una mtoto mmoja leo hii anauliwa na serikali. Hiyo serikali inakuulia mtoto wako mmoja ambaye ndo ulizaa moja tu ama wawili. Unafikiri maumivu gani unayasikia? Kwa kama umezaa watano ndo utoe sadaka, wengine wa sadaka ya serikali. Wanaamua tu leo wachukue huyo. Basi kama ndo hivyo ndo tutoke sasa tukapambane, kwa sababu mimi hapa nilipo na najionea kabisa kesho nitachukuliwa mimi. Kama jana kachukuliwa mwingine, leo katupa mwingine, kesho basi damu yangu. Sasa na haja gani ya kukaa hapa? Si niingie barabarani nikapambane na wenzangu ili tuishi kwa amani. Jamani, Mtanzania ulioko hapo unaisikia, Mtanzania unayependa haki, hata wewe kata maandamano yatakukuta, mimi nakuhakikishia yatakukuta. Utaingiza mwili ambao umeshaoza, utazika mwili ambao hauna macho, hauna viungo vya siri, hauna figo, utaingiza, utaenda kuzika mpaka hata nguo na viatu. Tuendelee kuiweka, tuendelee kucheka hivyo hivyo. Au tayari nakumbuka Habili alishawahi kusema mtu akishaanza kuonja hivyo damu, Mungu anamfunga ile roho ya utu, anakuwa na roho ya kishetani pale, hajitambui hata anafanya ni maovu ama nini. Wataendelea kufanya kama hawajatolewa kwa yani ile kwa uchungu na kwa shuruti, lazima watoke, watake wasitake. Kama wakiendelea pale, basi tutazidi kuumizwa, na hatutaumizwa kiroho, tutaumizwa mpaka kisaikolojia. Sasa hivi wangapi wanateseka hapa? Tupo hapa mwezi wangapi tunaanza kusikiliza hayo malaivu? Wengine wameanza sijui mwezi wangapi, mimi nimeanza mwezi wa 10. Sijawahi kupumzika. Umeacha mambo mangapi? Ulikuwa na mambo mangapi ya kufanya? Akili yako kila siku ikiamka unawaza tu huku maandamano. Leo tukio hili, leo kesho tukio hilo. Guys, tupambaneni jamani, tupambaneni. Sawa, haki haipatikani kwa haraka, inachelewa, hata Mungu alisema. Tupambane, tupambane, tutapata tu inshallah, itapatikana. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha Tanzania maelfu tunalia kwa ajili ya serikali iliyojiweka madarakani, hawezi. Lazima tutaikomboa hii nchi, tutaikomboa. Naamini biiznillah, kuna siku tu Mungu atasema tokeni wananchi wangu, tokeni.
Mwenyezi Mungu atasema tokeni, tokeni. Kila mwanadamu lazima ataishi kwa amani kama alivyokuja duniani. Hatukuja sisi duniani tuje tuteseke, hatukuja duniani tuje tuteseke, tuuliwe na mtu ambaye hata yeye kazaliwa. Hapana, Mwenyezi Mungu ndo ana haki ya kuumba na kuua. Ataumba na atachukua kiumbe chake kwa muda wake na kwa wakati wake na kwa saa anayoitaka yeye na kwa namna yake anayoitaka yeye na anayoipenda yeye. Nimchukue huyu kwa namna hii muda fulani. Sio mtu anakupangia kufa, sio mtu anakutesa paka Kwa kweli hapana jamani, hapana. Mimi jamani, hapa kikubwa ni watu muda huu tufanyeni ibada, omba kwa namna unavyoweza, beba silaha yako unaijua wewe, yani chochote tulishatangaza silaha tunazijua, kila mtu anajua nini atoke nacho, nini atoke nacho sasa hivi. Siku ndo hii hapa inaendelea bado dakika tu hapa masaa kadhaa. Nini anatakiwa atoke nacho sasa hivi? Omba, usiende barabarani ukiwa unajiamini, sijui una kule ni wale ni mashetani, sio binadamu wenye roho za kibinadamu, ni mashetani unaenda kukutana nao, yashakula damu za watu. Omba, omba, yani omba, kila mtu pray kama vile unavyo, yani sijui hata nisemaje. Mimi siwezagi kuanza kitu bila kunini kufanya kwanza ibada. Kwa hiyo na wewe unapoenda kule barabarani vitani unaenda, kaa kwanza muombe Mungu, fanya istighfar, muombe Mwenyezi Mungu akupe fahamu. Ndio maana hata siku ile mtu mnafika barabarani mnashindwa nani aanzishe taharuki, nani aanzishe hivi, kwa sababu watu kama mmefungwa mioyo, ila ukienda umefanya ibada, Mwenyezi Mungu anakufungulia fahamu, unaweza ukafanya kitu chochote na kikazua taharuki kubwa hapo, hata mwenyewe usitegemee. Na kuomba hapo ulipoanza, omba, bado dakika kadhaa, omba, panga vitu vyako tayari, unaenda ni kama unaenda vitani mpenzi, unaenda ni kama unaenda vitani, sio unaenda kwenye sherehe. Ukishamaliza hapo, ingia, kuwa makini, jilinde. Kila mtu ajue ni vipi anatakiwa kujilinda. Jilinde wewe mwenyewe, jilinde, acha tu kudanganywa, njoo huku, njoo huku. Unaenda simu kwanza, unapokea simu ya nini usiku huu? Upo kwenye maandamano, zima simu yako ukiwezekana zima simu yako, washa simu endapo panahitajika. Unakaa una simu ya nini? Ukitrakiwa location huko, zima simu, ingia, fanya kazi, baadaye simu yako, hata ikiwezekana simu acha nyumbani. Kama unaona simu yako ina mambo mengi, acha simu yako hata nyumbani. Nenda kapambane jamani. Kila mtu hapa.
C6, kama una lolote sijui tukupandishe.
Haya jamani, mimi nawatakieni kila la heri, nawapenda sana. Mungu ambariki kila mmoja, amlinde kila sehemu anapotembea, anapoenda kupambana. Inshallah biiznillah tutapata ushindi na tutamaliza hizi changamoto.
Inshallah.
Mungu, yani mioyo yetu itakuwa na amani.
Amin, Allahumma amin.
Haya,
Thank you Mamiti.
nashuka.
Ah.